Karibu katika Top 10 TV na leo tutazungumzia namna gani unaweza ukaepukana na tatizo ambalo la chunusi. Unaona, kwanza chunusi, sababu zinazopelekea mtu kupukua na chunusi ni pamoja na kubalehe. Vijana wengi wanafikisha umri wa kubalehe au kuvunja ungo. Mabadiliko katika mwili huwa yanasababisha kuwepo pia kwa chunusi. Pia kuna mafuta na vipodozi. Kuna baadhi ya watu mafuta hayawapendi, kwa unakuta mtu anapata chunusi kwa sababu ya mafuta. Na pia kuna vyakula vingi vya protini, kwa mfano mtu anakula sana karanga mbichi, na hiyo huwa inasababisha mtu kupata chunusi. Kwa hiyo kutosafisha uso mara kwa mara unatengeneza tabaka la uchafu katika ngozi, hilo pia linasababisha chunusi. Sasa leo tutazungumzia tiba ambayo mtu anaweza akaepukana na hili tatizo la chunusi sugu. Ndimu kama unavyoiona kwenye picha hapo. Ndimu ni ina uchachu uchachu ule ambao unasemekana kuwa ni dawa. In case kama unafuata hatua zinazofuata. Unatakiwa kufanya, unachukua limau unakamlia kwenye maji, afu unachanganya vizuri. Baada ya hapo unayachemsha yale maji katika jiko mpaka yanafikia centigrade 100. Ukishayachanganya yale maji yakifikia hiyo centigrade 100, unachotakiwa kufanya ni kufukiza uso wako kwa kitambaa. Yaani unachukua taulo then unajifuta kwa taulo lenye yale maji ya limao. Ukishafuta hivyo ndani ya siku 3, chunusi zote ambazo zinaathiri ngozi yako zitaisha kabisa. Lakini pia wengine wanaweza wakawa chunusi zako hazijatokana na mafuta mengi katika mwili wako, labda limetokana tu na tatizo labda la kubalehe na mambo mengine. Unachotakiwa kufanya, usidissolve maji ya ndimu kwenye chombo, badala yake unatakiwa kuchukua ndimu nyingi, na baada ya hapo unatakiwa uzikamue katika chombo, na baada ya hapo unatakiwa upakaze katika chunusi zako, I mean katika ngozi yako ambayo ina hizo chunusi. Kwa hiyo unachukua yale maji ya ndimu, kama ni usoni, unapaka juu ya ngozi yako. Ukishapaka unangoja ndani ya dakika 3 itapoa. Ikishapoa unafuta au unachukua maji unanawa. Ukishanawa, tatizo lako la chunusi linakuwa ndani ya wiki linakuwa limeisha. So karibuni Top 10 TV kwa ajili ya matibabu, na usisahau kusubscribe hapo chini.